So kwa mambo ya wapinzani waendelee kukosoa serikali, mali wanatukosoa sisi pia tutarekebisha, tuendelee na tufanye kazi. Na tukisema hayo, niwacha niguzie pia kuna miradi zingine ambaye tena ambaye tumefanya kama water, pia bado mimi ndo nashikilia department ya water saizi, like area kama Modogashe imekaa bila maji kwa muda mrefu, na saizi as we speak watu wa Modogashe wanakunywa maji safi. Tumesink borehole, tumefanya solarization, tumefanya equipping, tumeweka tank, tumefanya piping to trees kwa Sericho Secondary School, tumefanya kwa Omara Primary School, tumefanya kwa vocational training ambaye iko hapo tu Modogashe, pia tumefanya kwa institution na tumedistribute hata kwa manyumbani. Saizi as we speak watu wa Modogashe wanakunywa maji safi. The only thing that is left ni, depending on the schedule ya governor, we are going to commission that na ikuwe kazi safi. Na bado wakisema pia hiyo ni ya donor, watajua tu, sisi hatuna shida, sisi tunaendelea kupiga kazi mbele. As we speak, tukienda Basa, we've done Basa water supply. Tumefanya equipping ya borehole, maji tulifanya into two phases because of budget constraints, na tumefanya piping up to almost 10 kilometers it is from Alango, tunatoa maji ya Alango tunaleta Basa na tumecover 10 kilometers. It is just 3 kilometers maji mahali imefika phase 1, it is just 3 kilometers to town. So as we speak, mahali hiyo maji imefika 3 kilometers to town, mifugo inakunywa maji hapo. Watu wale kwa sababu Basa saa hii hawana maji, wanaenda mbali huko mto kutafuta maji. Sasa hapo imekuwa karibu, and this budget now ambayo tunangojea sasa inakuwa approved, ikianza tu second phase tumesema tuna advertise, halafu tufikishe maji kwa tank, watu sasa tuwa distribute. So hata wananchi hapo pia wame appreciate because hiyo distance saa hii maji iko, as you know, Basa is a plain area, haina mamiti. So hata ukiwa nyumbani mahali Basa town hiyo 3 kilometers, kwa sababu ni plain, unaona hiyo maji mahali iko na watu wanaenda wanachota. Na Mungu akitujalia this budget ikianza tu hivi process, tunaenda kuanza phase 2 ambayo itafanya ifike maji kwa main tank na tufanye distribution ya town. Na sio hapo peke yake, tumefanya kazi mingi serikali hii tangu ikuwe iko hii muda ya 2.5 years, we have done so many other things ambaye hatuwezi maliza kwa siku moja, lakini wacha tu nitaje kwa hizo department yangu hizo boreholes tumesink. Governor amesema hata kwa speech yake ya Madaraka Day, tumesink around 68 boreholes and all of it inafanya kazi, kwa sababu hata Garbatula tumesink 2 boreholes, Gafarsa tumesink 2 boreholes na inafanya kazi. Kombola tumesink borehole inafanya kazi. Muchuro ama Reskalicha tumesink borehole inafanya kazi. Malkadaka tumesink borehole inafanya kazi. Na Resaboru tumesink inahitaji piping. Modo Sericho kuna tumesink borehole also inafanya kazi, watu wanatumia. Alafu kuna maji tumefanya piping from Marti paka saizi mahali inaitwa Malkagala wanakuja maji fresh, kwa sababu tumetoa maji Marti imepump, tumeweka booster pump Mata Arba, then from there tumepump to Korbesa, Biliki. Saizi watu wa Basa wanakunywa maji safi. So sisi kama serikali ya kaunti bado tunafanya kazi mzuri ya maji, bado endelea tufanya na bado tutaendelea kufanya. Bulesa tumesink, watu wa Goda saa hii wako na maji. Ukienda maji tumewatolea maji kutoka karibu na Wasonyiro River tumepeleka Goda. So watu wa Biliko pia tumetoa maji karibu na Bulesa huko chini, tumepump maji saizi. Kulikuwa tu kidogo na shida ya pipes, saizi contractors wanarekebisha. Tulikaa nayo our meeting juzi na I think coming this week watakuwa na maji safi pia.
Kwa hivyo miradi ya maji pia inaendelea hivyo, na area ambayo bado iko na mahitaji kama pia Oldonyiro kwa project hiyo ya Floka pia tulifanya kazi, na kuna shule inaitwa RAP Primary School tumeweza kuwafanyia rehabilitation ya borehole ambayo ilikuwa imewekwa zamani na haikutengenezwa, tumewafanyia. Sasa hii pia RAP pia inakunywa maji safi. So tunaendelea. I think hata Brat, Garmara yote tumefanya boreholes. So na bado tunaendelea na hatuwezi shurutishwa na kusukumwa out of our way. We cannot be forced out of our focus. Tutaendelea kufanya kazi vilivyo mpaka siku ile sasa pengine wananchi watasema hii serikali imetufanyia kazi mzuri, labda irudishe ama itukatae, lakini sisi bado tunaendelea na kazi.